Tia homa hapa.
Ukitaja tu
Murusike.
uliza himiza kwenu kuna nini?
Hawa ni watu wa Ngwashe.
Kwa kina Amara kuna mtu anatembea usiku na mchana analala,
Na mamangu akaniambia na babangu pia, hekima ya mzazi, kuna jamii fulani pale ng'ambo, unavuka mito mitatu.
analeta homa. Na ulinipeleka huko,
Unaonyesha huko hapo hiyo ukoo, usijaribu kuchukua msichana huko.
ulijaribu
Sikutaka kuruka wosia ama advices za wazazi. Nasema wanarukaruka usiku, nyinyi mmelala, anachukua mchanga rusha kwa mabati cha. Sasa sisi tuko tumelala, mama anaondoka polepole.
Aha.
Enda arushe mchanga huko. Nafikiri kule kwenu ushasikia watu kama hao eh?
Aha, wako.
Lakini si wengi.
Ah, wako. Ah, wako kila mahali.
Lakini umewahi kuwaona?
Ah, mi sijai waona, lakini kusikia tu.
Wewe unasikia tu, unasikia vile watu wanasema.
Kusikia tu.
Hata Amara lazima ajifunze mambo ya utangazaji.
Kwetu mtumishi
Hiyo ni hearsay. Haujamuona, umemuona kweli?
Mimi sijamuona, lakini nilikuwa nasikia usiku kwa mabati pa mabati.
Lakini unasikia tu. Na mtu akija usiku atupe mchanga juu ya mabati, mtasema ni yeye.
Sasa kuna siku mimi nimekesha, nikesha nje huko nasubiria, nataka nione huyu mtu nimtandike, sababu alisema anakuja uchi wa bila nguo.
Punguza sauti ni wapi? Sasa ukimtandika utamtandika kivipi?
Mtumishi kwanza namtandika?
Atakutandika wewe kwanza.
Hapana, ni waoga. Nafunga miguu zake kamba sana sana, niliambiwa hivyo.
Ni waoga. Hawataki kuonekana.
Sababu utamsema huko. Na wale walikuwa wakipatikana
Ni majirani lakini.
ng'ambo, mtumishi, mito mitatu.
Lakini kilichopo ni kwamba unaweza kuwajua.
Ninaweza, lakini sasa sijui ni nani haswa. That's why wanakuwa waoga, wanakuja usiku usiku.
Anahitaji kichapo.
Mwingine alinimwagia maji baridi.
Alikupata wapi?
Nimelala tu kwa kitanda. Nafikiri anajua mahali watu.
Aliingia ndani
Nje na kapaipu.
Rafiki yake
kule ndarini akatupa maji.
Huyo ni msumbufu tu. Kwa dirisha hivi mtumishi anapitisha kapaipu hivi, maji
Sasa watu tunaona.
Aha.
Sasa hiyo tunaweza kusema ni kipawa, ni talanta.
zote kwa pipe.
Yote ni kazi bado.
Aya, asante sana msikilizaji, tunatumai kwamba umepata ujumbe mzuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle Mwaniki, ambaye bila shaka ameleta maneno mazuri kabisa, nimejengeka.
Ni kazi.
Asante sana pia vile vile kwa wenzetu ambao ameweza kutuweka na wimbo wa Acheni Kujigamba. Wanazungumzia maneno ya kiburi hapa. Mungu awabariki sana. Kiburi. Kiburi, kiburi. Haya, mtumishi Merisa Iminza, kuna wimbo wako hapa wanaokuchukia.
Aha.
Ulifikia wapi sasa ukatoa kitu kama hichi?
Aha. Kwanza ningesema wakati watu wanapokuchukia, wewe usimchukie. Cha kufanya ni wewe umsamehe. Wakati unapompa msamaha kutoka ndani ya roho yako, utabarikiwa na utapiga hatua. Lakini ukiwa mtu wa kulipisha, pia utabaki kama yeye na mtabaki pale pale nyinyi wote wawili. Lakini ukitoa msamaha, utakuwa umejifungua ndani ya roho yako, na hiyo kujifungua itakubariki wewe pamoja na yule.
Mtumishi unaongezea?
Mimi nauliza, mbona hawakuwaimbia wale waliompenda, wale tu waliokuchukia ndio?
Haya.
Mbona waliwaimbia wale walio?
Unajua dunia hii wanaokuchukia ni wengi, na unapogundua wanakuchukia, wewe pia usiwachukie.
Hakuna mtu anakupenda duniani.
Unajua hata akikupenda atakupenda leo, kesho atakugeuka akuchukie tena.
Unamwambiaje rafiki yako Malkia?
Mimi nampenda, siwezi mchukia.
Na yeye Na yeye amekwambiaje?
Aha. Na yeye pia amenipenda.
Unajuaje?
Sasa si unajua lakini upendo huwa inafika mahali inakatika kidogo.
Lakini upendo halisi hauna mwisho, si ndio?
Mm. Aha. Aha.
Upendo wa Mungu hauna mwisho.
Ni kweli.
Upendo wa kimapenzi unaenda kufika mahali unafika mwisho, na upendo wa mzazi unaweza kufika mwisho pia, na upendo wa dem kama
Inakatika. Aha. Mungu.
Boyfriend
Aha.
dem kama
wa beshi.
Aha.
Mhabeshi huyu na Wahabeshi ni wa siku moja, ni dakika mbili alafu na
Anasema macho yangu, ati macho yangu ni ya round
Inaisha.
Kwa hivyo kilichopo ni kwamba kuna upendo halisi wa ni ule tu unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
vizuri. Ndiye Hesed mtumishi.
Na nilikuwa nataka nikuuliza kama unajua kwa Kiebrania, kama tulijifunza hiyo ni hesed, upendo ambao hauna mwisho.
Ndiye Hesed. Ndiye.
Hosea rafiki yako alimpenda Goma aliyekuwa kahaba mpaka mwisho, akamnunua.
Hesed na Goma. Ndiye. Tumia lile jina tu malaya mtumishi.
Hapana,
Limeandikwa.
lazima uwe muungwana ukizungumza maneno mengine.
Mtumishi.
Sema kahaba. Kwa nini ni vigumu kumkua?
Biblia inasema, na Biblia inasema aje?
Kwa nini huyu alikuwa, hao wanatajwa malaya wale, kahaba.
Ni kahaba.
Kwa hivyo ni vyema kuwa waungwana katika mawasiliano.
Haya. Ndiye.
Sasa kilichopo ni kwamba Hosea rafiki yako alienda akampata mke Goma aliyekuwa tayari kahaba. Alafu baada ya kujifungua watoto wawili, si alienda mpaka kwa enzi yake ile ya ukahaba.
Ndiye. Karudia kazi yake ya kawaida. Ndiye.
Hosea akiwa nyumbani akasikia kumbe Goma anauzwa sokoni kama mtumwa.
Anauzwa tena.
Alienda akatoa pesa zake tena akamnunua. Upendo halisi, vile Mungu ambaye vile alivyowapenda Waisraeli hakuwaachilia.
Ndiye.
Si kwamba walikuwa wazuri sana kuliko wengine, lakini upendo wake hauna mwisho.
Kweli.
Haya. Mtumishi, Mithali sura ya 5.
Kwa nini unataka tutoke hapo haraka hivyo?
Unanikatia juu haraka haraka.
Upendo wako ni nusu nusu,
Kuna neno nimetaja hapo.
si kama Hosea huyo.
Kuna neno nimetaja hapo mtumishi, una mwisho wa kahaba. Acha nitafute Mithali.
Haya, Mithali, sema mambo ya 5 au ya 6.
Mithali sura ya 5 mtumishi, mstari wa 5 pale. Wambua alitushirikisha vizuri tu.
Mstari wa 5 au wa 3
Mithali inafuatana na Zaburi.
wa Zaburi. Anza, ukiona Zaburi, next ni Mithali.
Zaburi inatangulia.
Unahitaji hiyo kwa Kigiriki?
Mithali, mtoto na baba.
Are you sure?
Sijui mtumishi.
Ni Mithali.
Singano.
Himinza.
Singano.
Mithali inaitwaje kwa Kigiriki?
Singano.
Kwa Kiluya etsingano.
Esingano.
Tsingano.
Singano.
Methali.
Lakini huyu anasema kwa Kigiriki zingano.
Lakini iko sawa tu.
Ni sawa tu mtumishi, inaitwa singano.
Ni sawa.
Hii mtahitaji kurudi shuleni.
Nafikiri. Mimi
Ukajifunze Kigiriki.
Hapo inasema kwamba midomo ya malaya hudondoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta.
Malaya ni yule ameenda. Unajua hata
Hilo sijatumia neno zito.
yule mke ambaye anahanyahanya huku nje anaitwa kahaba.
Alikuwa anasema mwanangu sikiliza.
Lakini yule ambaye ameenda kabisa kama Delila, huyo ni malaya. Na si jina nzuri sana la kutaja taja.
Sio zuri. Haya, mtumishi, nimelitoa kabisa kinywani mwangu. Nimeliondoa.
Wacha ifike hapo. Haya, twende kwa mengine.
Haya, kwa nini ulikuwa unaimbia hawa watu wanaokuchukia? Ulikuwa unawahimiza ama ni kipi ambacho kiko kwa ndani ya huu wimbo kabla tuweze kusikiza?
Nilikuwa nahimiza mtu, kukiwa na mtu mahali ama watu wanakuchukia, wewe pia usiweke chuki pia kwake, wewe msamehe.
Ndio.
Wakati unapomsamea wewe unabarikiwa, naye pia anabarikiwa. Lakini ukisema uweke chuki juu yake, ameniwekea chuki, nyinyi wote mtabaki kiwango kimoja.
Na huyu mzee wako mlichukia ama umemchukia ama umemsamehe?
Mimi nimemsamea sababu yale alinifanyia.
Huu wimbo haikosi uliimba sababu yake.
Mimi nilimsamea.
Tulikuwa tunausikiza.
Mimi nilimsamea. Manake ningekuwa nimemweka rohoni mwangu na nafanya kazi ya Mungu, itanifungia mambo mingi. Sasa ninapomsamehe mambo yangu inaenda sawa.
Kuna kitu
Na unajua hiyo ni hivyo ndivyo Biblia inafunza.
inafunza aje mtumishi?
Inafunza kwamba usiposamehe Mungu naye mbinguni hata kusamehe, na ukisamehe anakusamehe pia.
Hata kusamea mtumishi. Wengine wetu tunaahirisha.
Ndio sababu Himiza amekosa neno na kusema, anasema mambo yake yakaendelea vizuri. Na ni kumbe ni Mungu ndiye aliyemsamehe ili mambo yake yakawa mapya.
Ndiye.
Sio mazuri, mapya.
Yenyewe.
Sasa ndani ya hiyo ndoa mulipata watoto wawili tu,
Utapata watoto wawili wasichana.
lakini hukufikiria kwenda sasa kutafuta mzee mwingine au akutafute mwanze life ya kusema kwamba mnaanza jamii ya pili, ukasema unasalia nao wawili tu.
Unaona, kitu cha kwanza, mtu anapokupata pengine uko na watoto wale ambao ulipata kwengine, kwanza wale watoto watakuwa kikwazo katika maisha. Sababu atafika mahali wakati mtapata wake, ataanza kukuambia watoto pelekea baba yao ama pelekea mama yako. Sasa hicho kitu ndo nilifikiria nikaona hapana, wacha nikae na watoto wangu wapate upendo wa nani? Wa mama. Ni vitu zinatendeka, zinafanyika na tunaona.
Kwa nini watu wanawatesa watoto hivyo?
Mtumishi,
Sijui ni kwa nini.
Kwa nini hawajui ya kwamba mtoto ni malaika wa Mwenyezi Mungu?
tunajaribu kuimagine.
Lakini watu kama tunaweza sema wamemwacha Mungu kidogo.
Si kidogo.
Sababu mtoto hana hatia.
Kilichopo ni kwamba usipomhusisha Mwenyezi Mungu katika maisha yako, yaani hayo ndio msingi wa maisha yako, mambo mengine utachukua kama mwanadamu.
Mm. Mm. Ah. Mhm.
Kwa sababu naona wengine wakisema, achana, peleka huyu mtoto mahali ulimtoa.
Ni kweli. Kwa baba yake ama kwa mama yako.
Lakini sasa kwa mfano huyu ambaye tulikuwa tukizungumza mambo yake, huyu Samson, unajua alizaliwa na mama ambaye alikuwa tasa kwa miaka mingi sana, na baadaye akazaliwa na akawa baraka, lakini hatimaye yeye mwenyewe akaamua kwenda fyongo.
Aha. Mhm.
Sasa kilichopo ni kwamba lazima tuwachukulie watoto kwamba ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, na mtoto Biblia inasema ni kibali.
Ni kweli. Mhm.
Hujaona watu wameoa, wana mali, wanajaribu kupata mtoto hawapati, halafu hatimaye wanaenda wananunua mtoto.
Hawapati. Mhm. Ni kweli.
Unaona,
Mm.
sijui tumefungwa macho aje,
Mm.
Tumefungwa macho mtumishi.
kwa sababu lazima tu, mtoto kumtazama hata kama ni wako, ujue kwamba huyu mtoto ni mali yake Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm.
Na unajua, sorry, kilichopo ni kwamba unapomfanyia mtoto mazuri,
Mm.
Ndiyo.
Mungu amekufanya mfereji kwake.
Ni kweli.
Wewe unapeleka maji masafi kwa huyo mtoto, na huo mfereji hautakosa maji, na in the process wewe unabarikiwa.
Mhm. Ni kweli.
Unapombariki mtoto, wewe nawe pia unabarikiwa na njia nyingi sana, kufungulia dirisha hapa ya kazi, anakupatia nguvu za kufanya kazi na neema na vibali katika kazi yako, kwa sababu wewe umeshakubali ya kwamba mimi ni mfereji, mimi ni balozi wa Mungu katika huyu mtoto, mimi ni steward, ni anaitwaje, mawakili.
Mm. Mm. Ni kweli. Mhm. Mhm. Mm.
Wewe ni wakili wa yule mtoto, unamlea, unamkinga, unampa shule, chakula na kadhalika na nguo.
Ni kweli.
Sasa Mungu naye in the process, ati wewe umpatie huyu mtoto kitu, anakubariki na nguo zako na zake.
Mhm.
Hai, bila shaka. Na kwa sasa hivi tuseme mtoto amepata mwanaume ambaye anataka kumuoa, lazima baba ashirikishwe pale.
Mhm. Mhm.
Uko tayari kabisa kuenda kukutana na huyu mzee wako akumwambia kwamba mtoto wetu amepatana na mwanaume ambaye anataka kumuoa, ili waweze kuelewana mambo ya inaitwaje,
Mm.
Ndoa
mahari.
Mahari. Aha.
Uko tayari kabisa kuenda kumuita umwambie kwamba baba watoto, ama unamuita jina baba watoto, mtoto amepata mjamaa ambaye anataka kumuoa.
Mhm.
Uko tayari kabisa kumweleza hivyo?
Mhm. Sasa
kama hajabadilika, achana na yeye.
kama hajabadilika hapo inakuwa ni vigumu. Kwanza mwanzo vile nimesema.
Mtoto akiolewa lazima wazazi wawili wakuwe pale, not unless hayupo.
Aha.
Lakini
Aha.
Huyu mzee ambaye amepata ama amepata mtoto wako utamweleza aje? Na ana insist kwamba anataka kuona baba
Aha.
mtoto
ya
Mm.
akiinsist.
Mm.
bibi yake.
Mhm. Sasa mtoto akitaka ama mwenye kumchukua anataka, basi mimi nitamuelekeza aende akutane na yeye, wakae waongee.
Hapana, wanakuja mnaketi mnaelewana.
Ah. Utampata wapi?
Nimesomesha mtoto wangu hadi hapo nyumbani kwao ama alihama.
Aha. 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 Huyo ni mtu apatikanangi kwa boma, hata ukienda hutampata. Hata unaweza fikiria amekuja saa 6 ya usiku na hiyo saa 6 ya usiku hajakuja. Sasa kumpata kwake ni shida.
Sasa na kuna simu za siku hizi.
Sasa wewe utaenda kumtafutia wapi? Sasa simu leo amefungua, kesho amezima. Leo amefungua, kesho amezima.
Umeshajaribu wewe
Sasa
kumpigia?
mimi sijai jaribu, lakini wale wanampigianga wanasema hivyo.
Lakini tukubaliane vizuri, finally hao watoto hata kama unang'ang'ana nao usiku na mchana, wataitisha, watataka baba yao.
Ah, aha, ah.
Usiwanyime
Utawaruhusu waende watembelee au wakae na baba yao pia.
Lakini mtoto akitaka kwenda kuona baba yake, mimi siwezi mkataza.
na nguo.
Nitamuelekeza aende, afike, akae na baba yake, wazungumze basi.
Na wakifanya wakuwe kiunganishi ya wewe kurejea kwa huyu mzee wako au watoto wawili, sababu wana kila mbinu ya kutumia ukuambie mama kalukha papa khwenyanga.
Mm. Ah, aha, ah, aha. Unajua pale, kwa maoni yangu, kuna ugumu pale mbele. Kulingana vile mimi naelewa, kuna ugumu pale mbele. Unajua kuna mahali penye unaweza tamani kurudi. Yaani tuseme ulitoka mahali hakuna kitu fulani, tuseme hakuna nyumba, ukienda usikie sasa hivi wamejenga nyumba ama kuko hivi na hivi ama hivyo hivyo, vitu kama hizo ukisikia utasema wacha nirudi. Lakini sasa unasikia sasa ndio kubaya kuliko venye uliwacha. Sasa unarudi wapi?
Hajaoa huyu.
Wapi? Hajaoa, anaoa wakienda. Kitu cha pili, nyumba ile nilimwacha ndani ilianguka hadi ndugu yake sasa amempea jikoni yake. Analala kwa jikoni ya ndugu yake. Na hiyo jikoni pia nayo imeanguka pande moja na anafanya kazi. Sasa hapo utarudi mwende kuishi kwa jikoni ya ndugu yake.
Ngumu.
Na utajuaje kama huyu ndio sasa wale wanaenda sababu sio wake wake, yaani wake ambao walikusudia kuwa wake.
Mhm. Ah, aha,
Wewe ndio mkeo, ukirejea kwake na umzungumzie kwa sasa hivi, sababu wewe ni mcha Mungu, unaweza mwimbia hata hizi nyimbo pia ukiwa kwa nyumba abadilike.
ah, aha, aha, aha,
Wewe akikwambia kwa sasa hivi au ukiyafanya uamuzi wa kurejea kwake na kuambia nimekubali, ama akuambie njoo, wewe utakataa?
ah, mhm. Hapa kwangu ni ngumu kidogo.
Haya.
Kwangu ni ngumu.
Huwezi.
Ah.
Inaonekana Amara alikuwa na huyu mzee.
Wanajuana hawa.
Hapana.
Hawa wanajuana.
Hapana mtumishi. Boy child.
Unamtetea sana.
Vile labda vile
Boy child mtumishi, lazima tutetee mwenzetu.
Mm, mm,
unajua mahali umetoka huko kwa Maragoli huko si mbali sana kwa Watiriki, na najua ujanja wa Watiriki.
eh, mm.
Yamkini labda mkutana na huko
Wameambiana mawili matatu.
mawili matatu.
Mm, mm,
Si wajui mtumishi, najaribu kutetea huyu mjamaa.
mm. Ah, unajua yenyewe mwanaume huwa anatetea mwanaume mwenzake, lakini yale yako huko wewe huyajui.
Ndio.
Mimi ndio ninajua, sababu mimi ndio nilikuwa nakaa kule, wewe huwezi jua.
Haya. Tutakuwa tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu ili tuweze kuahirisha.
Wewe nataka mama Emiza aseme arudi, utasikia nani amepiga simu Adoyo. Sasa nitakuja nikupeleke nyumbani. Adoyo atakuja akupeleka nyumbani kwake. Huyo
Ai, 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 ai.
joto.
Hapana, ni kama sijasikia vizuri huo wimbo. Imeanza unasema wale wote ambao walikukosea wape msamaha.
Aha, mhm,
Kwa nini unahisi ugumu sana wa kumsamehe huyu jamaa?
ah. Huyo mimi nimemsameha, lakini sasa kurudi ndio
Kumsamehe ni kurudiana pamoja na yeye.
kumsamea ni kumtoa ndani ya roho yako, isiwe kama kifungo ndani ya roho yako.
Kuna msemo unao, acha nikwambie Amara,
Ukisamehe mtu msamehe, mwambie njoo, tulikosana kwa kweli, wewe baba watoto, nimekusamehe yale ambayo ulinitendea,
ngoja kidogo. Lakini
Aha.
rejea maishani mwangu.
kuna mambo mawili, kuna mambo mawili Mungu naye amekupatia.
Mwingine anatingisha kichwa
Kuna mambo mawili Mungu naye amekupa akili, si ndio?
ya kuachana mtumishi, ya kuachana.
And the spirit of design, and the spirit of discernment. Kwa hivyo at the end, mwisho mwisho ni Himiza ataamua, lakini aombe Mungu sana, kwa sababu kuna msemo unaosema, wahenga wakasema, ule ugonjwa wa kurudirudi ndio unamuua mtu.
Haya,
Yes.
Kwa hivyo ni afadhali ajihadhari sana na hilo jambo.
wacha tuusikie huo wimbo. Haya,
Rukali rugaruka. Rukali rugaruka ruita. Ndoa ya kurudi. Unarudi, narudi kesho.
Sababu au
Alafu anasema tulimwambia asirudi akakataa akarudi. Ndio huyo amekufa.
ugonjwa wa kurudirudi hivi, hii joto nayo
Anaita kwa chama.
tunaondoka mtumishi.
usijali, mchana wa kuni ni wa kuni.
Scrolling tuone zitafika saa ngapi? Saa 7 asubuhi, ongeza.
Wanaokusema vibaya wape msamaha, wanaokusema vibaya wape msamaha, wape msamaha ndugu utabarikiwa, wape msamaha ndugu utabarikiwa.
Scroll tuone. Saa 12, ongeza kama moja, ifike saa 2 asubuhi. Hapo George si atakuwa ameingia. Alafu hii kipindi inarudianga jioni, so kwa stop hizi ina pick moja, ikifika ingine ina pick hivyo automatically. Tunaingia sasa mtumishi, tufanye kuahirisha. Akiwa ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu anajulikana kama Merisa Iminza. Anasema mkani tu na wimbo wale wanaokuchukia bila shaka wasamee. Haya, bila shaka hata nami kuna rafiki yangu mmoja mtumishi alinikosea vibaya sana. Wakati mmoja huko nyumbani, nimetoka, anafungulia ng'ombe wake, anaingia anakula mahindi yetu, yangu kwanza, sio yetu, sababu kuku wetu alienda kwake wakakula kula sukuma.
Aha.
Sasa analipisha, lakini mimi nilikuwa mwepesi nikamsamea. Kwa hiyo msamaha ni mzuri, nimejiondolea hilo gunia la fish.
Aha.
0701709596 kabla tuweze kusema bye bye, kuondoka. Mtumishi, unalipi kwa Iminza? Sababu mimi nina swali.
Pongezi, pongezi, pongezi kwa sababu umekuwa shabiki wake, na huo wimbo umekusaidia sana kusamehe huyo mtu aliyeleta ng'ombe kwenu.
Namwambia pongezi. Oh yeah. Nilimsamehe mtumishi. Alitoa shati. Unajua nyumbani anatoa vest.
Kwa hivyo ni pongezi na hongera, na aendelee hivyo hivyo, lakini ajihadhari.
Baki na vest. Kwa hivyo huu wimbo umeni encourage. Iminza kuna
Ajihadhari kwa sababu unakumbuka mwanzo mwanzo alisema huyo mtu alikuwa anampika, "You do not marry a lady to be a punching bag." Hivi ati unakula chakula upake misuri ukampiga bibi mke.
mtumishi, utajuaje hata kama yeye labda alikuwa anamsukuma chini wakati amekunywa ukileo?
Haya, jihadhari sana papa.
Tazama umwili.
Hapana.
Labda huyu jamaa alikuwa anajitetea.
Mungu, wacha tu kabla hatufike mwisho, wacha niseme hivi.
Unaonea wanaume sana mtumishi.
Adamu alikuwa na mke alipoumbwa, alitengenezewa wapi?
Alitengenezewa hapa kwa mfupa hapa kwa
Wapi hapo? Kwa ubavu. Sasa alipotengenezewa mke, alipopelekewa mke, alisemaje?
kitu kizuri.
Alisema wow. Eh? Wewe funguka macho. Watu wafunguke macho waone mke akipewa na Mungu ni wow, maridadi.
Yeah.
Anaweza kuwa kwamba yeye si mrembo kama yule mwingine, lakini yule amepewa na Mwenyezi Mungu ni wow, ni wako huyo, na ameumbwa vizuri kwa njia ya kuogofya na kutisha kwa ajili yako.
Yeah.
Na ukiunganishwa naye, kuna mwimbaji amesema yeye amekuwa fupa lako na nyama yako. Sasa unawezaje kuchukua hayo meno yako ujiume mkono?
Nyama ya nyama yako.
Na wewe una meno yako unaweza kwenda kumuuma yeye kwa nini? Unaweza kujiuma? Watu wajue neno la Mungu vizuri, kwa sababu Mke wa mtu ni wewe, wewe mwenyewe binafsi.
Sasa mtumishi, kumaanisha mimi najaribu kurejesha hii ndoa, wewe unasambaratisha kabisa.
1.1 1 1 1 1.1 plus 1 equals 1
Najaribu mtumishi kadri niwezavyo.
kulingana na mathematics za Mungu, lakini yako wewe ni bado 1 point plus 1 equals 2.
Huyu mwanadada pia naye atakuja atueleze siku moja.
Lakini Mungu amesema 1 plus 1 kwa Mungu, 1 plus 1 equals 1.
Fumbo, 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 fumbo.
Kwa hivyo huwezi kuwa separate.
Haya, wako pamoja.
Sasa kilichopo ni kwamba condition, situation, yale makonde ya yule mzee kumwangukia Himiza, hata mimi achia hapo, tutazungumza zaidi.
Sasa Iminza, kuna mama ambao wanapitia hali kama hizo, unaweza kuwa advice namna gani?
Aha.
Makonda yakizidi ondoka.
Aha. Wewe ondoka, sababu wacha nikwambie ndugu yangu,
Ai, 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 ai,
Sasa utaishi hapo na makonde,
utavumilia. Unaona,
ai.
ati mtu anaenda kunywa pombe zake na nyama zake
unasikianga mtu akuja afanyie kwako practice.
Ombewe,
na nyama choma
Ah.
aombewe.
nyama, kuomba, usiwe mpuzi. Kwa nini? Kwa kuomba, kwa sababu na usiwe nini, usiwe. Mimi nakasirika wakati mwingine. Kwa nini unakwenda kukula nyama na ukunywe supu na ukunywe nini
Usikasirike mtumishi.
Ah.
na uendeshe gari yako mimi naenda kumpiga bibi yangu na huendi kumchukua mwende picnic, mwende out.
Minza, utatupatia nambari yake tuweze kuzungumza na huyu mjamaa.
Ah, mimi nataka nikutane na yeye, niletee.
Umuone live live.
Niletee tuzungumze na yeye.
Unaweza kuwa na advice ipi kwa wanadada kwa kweli ambao wewe advice yako unawaambia waondoke?
Ah, ah, unajua.
Binti za watu Amara, binti za watu walizaliwa kama wanaume.
Bila shaka kuna mengi
Mama alisukuma akazaa binti msichana, mama akasukuma akazaa kijana. Uchungu ni ule ule. Kwa hivyo hakuna ruhusa hata ukienda mbinguni kumpiga mke wako magumi.
ni makosa mtumishi, ni makosa.
Na kama hata acha hiyo himiza, kama hata acha hiyo, na hakikisha kwamba ameacha kwa miaka 2 nikimtazama na macho yangu, usirudie hiyo, utapigwa.
Aha. Aha. Hakuna haja.
Mwananionea hapa. Lakini mtumishi,
Mm.
Amara 8
Binti alizaliwa kama mwanaume.
mimi nasimama na msimamo wangu.
Eh.
Mimi utanielezea vizuri sehemu hiyo, niende nitapatana na huyu jamaa
Aha. Aha.
Wacha aje hapa studio.
tuzungumuze,
Aha.
Leta yeye hapa.
nione kama naweza warejesha pamoja, ama
Aha.
Acha hiyo.
utaogopa kumwangalia.
Sasa kilichoko ni hiyo, inafaa tumutafute tumulete hapa.
Leta hapa studio.
Hata wewe ukimuona hivi utashindwa sasa, hata nikimuangalia naanzia wapi?
Halafu nimwekelee mikono aache hiyo.
Eh.
Kama akiacha hiyo tumpe muda.
Unashindwa pa kuanzia.
Na maybe
Tumwekelee mikono akae miaka 2 kama hacha kuguza na ngumi hiyo, wakati hiyo tutakubali.
Mm. Eh.
Na mimi nitakuwekelea mikono tena muunganishwe. Lakini kama bado, ai, hapana.
Eh. Eh.
Wewe hukuzaliwa kupigwa, ulizaliwa mkae pamoja kama Kristo.
Eh. Kupigwa. Mm. Mhm.
Kristo anatupika kweli.
Hakuna.
Kristo na kanisa ni kama harusi. Kristo ndiye kichwa, harusi, bi harusi ni sisi kanisa.
ni kanisa.
Aha.
Kristo anatupika kila wakati.
Hapana.
Ni jibu hiyo, na hiyo ni Bible.
Aha.
Tumia verse katika Bible inasema anatupika kila siku.
mi siongei mtumishi.
Umenyamaza.
Bila shaka asante sana msikilizaji, tutakuwa tunapatana tena.
Maana takuja tueleze zaidi.
Hatungependa tuondoke sehemu hii, lakini sasa masaa naye anatupiga chenga hapa, akitujalia Maulana.
Ndio hiyo.
Ni wanadada ambao tutawaalika pia, Mungu akitujalia Jumapili wakuje hapa. Kuna mengi tunajifunza kwao, nasi pia tunajifunza mengi, sababu hata mimi naelekea kule, lakini mtumishi wakati atanikujia sitakunja ngumi na mgonga
Tunajifunza mengi.
Mm.
bila shaka.
Utafanya aje?
0701709596 kabla tuweze kuondoka. Tukirejea tutakuwa tunaondoka.
Hakuna hata wale mimi mwenyewe nimepewa na Mungu. Hatusiwezi kila wakati ti, kila wakati ti, kila wakati ti.
Masumbwi
Hapana, akae na kuko, hata akaende. Wewe mwambie hivyo vile unasemaga kwa redio. Akwende.
akwende huko.
Akwende.
Umesubscribe Airtel yako? Airtel. Umesubscribe?
Fanyaje?
Umesubscribe Airtel yako?
Airtel.
Yeah.
Dawa ni mzuri.
Hii mara moja.
Inaondoa joto. Inaondoa joto.
Mimi na vile nimesweat kwa hii ka jacket.
Usiutoe.
Sitoi.
Kwa nini?
Niko na nundu.
Haya basi kaa hivyo. Fungua kidogo tu, acha ikae kae hivyo. Usifunge.
Unairisha na huko.
Sawa. Hiyo ni sawa. Hiyo wimbo mzuri. Namalizia vizuri.
Sasa nataka ukuwe chonjo wakati tunamaliza, stop this. Itakuwa very keen, eh? Or ukuje usimamishe hii any so that ukimaliza hii wimbo ikienda kuisha una click tu hapo. Hiyo inamaliza hiyo. So tutaenda kuisave. Ndio sasa hiyo ndio programu yenyewe na wanini. Alafu nataka tu rename recorded program 1, hiyo itacheza jioni. Hiyo itacheza, hii itarudia jioni. Kuna ingine saa 10 asubuhi ile kipindi tunafanyanga. Tuingie. Bila shaka neema yake Mwenyezi Mungu moyoni mwake, nitaongezea kwamba inatosha. Asante sana, akiwa ni mtumishi Merisa Iminza. Tutakuwa tunamalizia huo wimbo, lakini tukiwa tunakushukuru kwa muda kwako msikilizaji, tunakutakia siku au wakati mwema wenye baraka. Nasi tutakuwa sehemu hii pia kwenye Rauka na Sifa kuanzia majira ya saa 9. Ni kuondoka tu, tuende tutulie kidogo, alafu tutakuwa hapa tena majira ya saa 9 asubuhi, sio jioni, saa 9 tukiamkia. Bila shaka tutakuwa hapa ili tuweze kuendeleza huduma yake Mwenyezi Mungu. Sisi hatutachoka ng'o, tutasalia kwa hivyo. Mtumishi, nitakusihi uweze kutuahirishia. Nimesema ng'o, unaniangalia aje mtumishi?
Nilikuwa nafikiria unasema Dagon. Mbona ukakatika? Kwa sababu
Sema ng'o.
Dagon si ni mungu wa Wafilisti.
Kale kama Mungu mtumishi.
Lakini sisi tunawatakia kila laheri.
Kinyago tu.
Mungu mwenye enzi awe pamoja nasi. Lakini maneno yote ya mwisho katika ibada hii, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Katika
Kwa hivyo ni nani alisema hayo? Ni Paulo.
Paulo ndiye alisema
Aliwaambia Wafilipi. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13. Unajua Wafilipi sasa hazituruhusu kuendelea zaidi ya hapo, lakini Filipi, kanisa la Filipo ndilo la kwanza kuanza katika bara la Europa.
4:13.
Paulo alivuka akaenda mpaka huko.
Haya,
Na hakusahau kuandikia barua akiwa gerezani.
Alikuwa anaandika
Imagine, alikuwa gerezani anawaambia anaweza mambo yote katika Mungu amtiaye nguvu.
Katika Mungu amtiaye nguvu.
Haijalishi yale tunapitia, tunaweza mambo yote katika Kristo atutiaye nguvu.
Yeah. Atutiaye nguvu.
Naam.
Asante sana, mahimizo mazuri.
Naam.
Hata mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Lakini hawezi kukutia nguvu kuiba na kuua.
Hapana mtumishi.
Atakutia nguvu kwa yale mema.
Na kubongo hata kukula sembe,
Unasikia? Kula sembe ni sawa, atakuongezea na
lakini sio ile yenye umeiba.
wewe utakula peke yako.
Haya, mtumishi, tuairishie kwa sifa tuondoke.
Haya, tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, kwa kweli tumezama katika vilindi vya sifa, kwa sababu yale ambayo umetutendea maishani mwetu ni kwa muda mfupi tu. Miaka hiyo ambayo umetupatia kuishi ni makuu na hatuwezi kuyahesabu, na umeturuhusu kuishi ingawaje sisi wenye dhambi wadhaifu.
Alafu
Kwa neema yako tuko hai na tunaelekea katika safari ya kuingia mbinguni, kwa sababu Kristo Bwana wetu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa. Baada ya siku 40 akapaa akaenda mbinguni, na atarudi tena kulinyakua kanisa lake, ambao kweli sisi ni mmoja wao wale ambao watanyakuliwa. Kwa hivyo tusaidie kila wakati kuwa tayari. Matatizo na fadhaa zetu zote ni nyingi, na tena unazijua na kuzifahamu. Ndio sababu tunasema ya kwamba ni wewe katika mambo yote. Baba, wewe ishie milele, tubariki katika kazi ya mikono yetu, ili tuweze kukuwakilisha kwa njia inayofaa na iliyo safi, kulingana na vile neno lako linavyosema, tuwe vichwa tusiwe mikia. Be the head, not the tails. O God Almighty, tunakushukuru kwa sababu umetuita tueneze Injili na tuwe mbele katika mstari wa mbele kueneza Injili katika maneno ambayo tunazungumza na matendo yetu. Tuwe chumvi, Baba wa mbinguni, na nuru. Ndiyo Baba atakubali ya kwamba sisi ni wanyonge na wadhaifu, lakini kama vile Paulo alivyosema, tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Kristo Bwana wetu, asante kwa sababu unatuombea huku mbinguni. Asante sana Baba wa mbinguni kwa sababu yote unayafahamu, lakini twaomba Mungu tuwe baraka kwa wengine, tusiwe mizigo. Tubariki, tuwe baraka kwa watu wengine. Tuwafikirie na wale ambao hawajiwezi, wale ambao wanatembea barabarani bila ajira, bila kazi, wale wengine ambao wako katika harakati zao za shughuli za biashara. Wengine ni watangazaji kama sisi, wengine wako safarini kwenda mbali, wengine wako na shida za ndoa, wengine wako mahospitalini. Asante sana kwa sababu umetupa madaktari na wauguzi. Hayo yote Baba wa mbinguni umetupa kwa sababu ya mapenzi yako yasiyo na kipimo. Tujikabidhi mikononi mwako tukijua kwamba uko pamoja nasi milele yote. Shughuli zote za kueneza Injili tuko ndani yako. Asante sana, twakuomba utusamehe mahali popote ambapo tumekukosea. Na asante Kristo kwa sababu ulimwaga hiyo damu msalabani kwa ajili yetu. Asante sana kwa sababu ulisema ya kwamba imekwisha, na kweli imekwisha, maana njia ya kuingia mbinguni imo. Asante Baba kwa sababu umetusikia. Hayo yote ambayo tumeyasema katika jina lako ya bariki. Katika jina la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen, amen and amen.
Amen and amen.